Tuanze mahali. Tuanze Luka mlango wa 5. Usisahau tumeona kwamba Paulo anasema nataka imani yenu isiwe juu ya hekima ya wanadamu bali iwe katika nguvu za Mungu. Kwa sababu Paulo anajua unapochanganya imani pamoja na power inaleta muujiza, inaleta solution, inaleta ufumbuzi, inaleta jibu. Sawa? Kwa hiyo changamoto yoyote unayopitia ama uwanda wowote ambao unataka kwenda, unachohitaji ni nini? Power, nguvu ya Mungu pamoja na nini? Na imani. Sawa? Sawa? Kumbuka imani unayo. Power unaipataje? Kusikiliza habari njema. Na kwa maana hiyo kama imani inakuja, power ya Mungu inatengenezwa kwa habari njema na imani inaimarika kwa kusikiliza habari njema, maana yake ni kwamba wakati ukiwa na changamoto sio wakati wa kwenda kukutana na watu wanaongea ovyo. Usiende kukutana na watu ambao wataongea kinyume na jibu ambalo wewe unalitaka. Tuko sawa? Luka 5 tuanze mstari wa 17. Anasema ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, yani Bwana Yesu, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza ama nguvu ya Bwana ilikuwapo apate kuponya. Kwa anasema Yesu alipokuwa ameketi, wakaja Mafarisayo na Masadukayo, nguvu ya Bwana ya kuponya ilikuwepo, power ilikuwepo. Sawa? Nataka ulishike hilo. 28. Anasema natazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakampitisha nadhani takiwa, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya nani? Ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo mamlaka duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupoza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza nani? Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Kwa hiyo nataka uone kitu kimoja. Alipokuwepo Yesu kukawa kuna nini? Kuna nguvu ya kuponya. Alafu wale watu wakaja wakapasua dari, wakaachilia kitanda katikati mbele ya Yesu. Biblia inasema alipoona imani yao. Kwa hiyo imani, kwa mchanganyiko wa imani pamoja na nini? Na power ikamnyanyua yule mtu. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Sasa problem ambayo tumekuwa nayo mara nyingi, saa nyingine tumekuwa tuna imani kwa Yesu lakini hatuna imani kwa power inayotoka kwake. Ha? Si ndio? Ni kama vile ambavyo Mafarisayo wengine walikuwepo pale wamekaa, watu wengine walikuwa wanaamini kwamba Yesu ni mwalimu mzuri, lakini walikuwa hawaamini kama ana nguvu ya kuponya. Nakumbuka kijana kipofu aliponywa, wanasemaje? Yesu ni mwenye dhambi. Kwa hiyo nataka uone kwamba combination, mchanganyiko wa power pamoja na imani vikaleta nini? Muujiza. Huyu jamaa akatembea. Tunaenda sawa? Ama tuko sawa? Kwa huo ni ushahidi wa pili. Moja tumeona kwenye Wakorintho wa kwanza 2:5, anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu bali iwe katika nguvu za Mungu.
Hapa tunapata ushahidi mwingine kwamba hawa jamaa power ya kuponya ilikuwepo. Walipomleta mtu wao, kilichofanya wapasue dari ni imani waliokuwa nayo. Imani waliokuwa nayo ilipokutana na power, si ndio? Yule mtu akapona. Now, usisahau power ilikuwa iko kwa nani? Kwa Yesu. Na imani inaelekezwa kwa nani? Kwa Yesu. Tuko sawa jamani? Ama tuko sawa? Okay, twende sehemu nyingine. Twende Marko 5. Marko mlango wa 5. Tuanze mstari wa 25. Anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za nani? Alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa nini? Vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Sawa? Sasa ukirudi mlango wa 3 utaona huyu mama alipopata hii habari. Ngoja turudi mlango wa 3 afu tutarudi hapo. Marko 3 tusome ile mstari wa ngapi? Nianze mstari wa 9 mpaka wa 10. Akawaambia wanafunzi wake ya kwamba chombo kidogo kikae karibu naye kwa sababu ya mkutano, wasije wakamsonga. Maana aliponya wengi, hata wote waliokuwa na misiba wakamrukia wapate kufanya nini? Kumgusa. Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe. Kwa hiyo anasema kwamba watu walikuwa wanamsonga, wanakumgusa. Picture it, ukimgusa tu Yesu umepona. Kwa hiyo yule mama akasikia kwamba kuna jamaa anaitwa Yesu wa Nazareti. Ukisogea karibu yake, ukimgusa vazi lake unapona. Ukimgusa sehemu yote ya mwili wake unapona. Kwa sababu gani? Ana power. Kuna power inatoka ya kuponya. Unachohitaji tu ni hiyo power, hiyo nguvu inayotoka kwake. Ukikutana na hiyo nguvu inayotoka kwake, tatizo lako limekwisha. Kwa mama alivyosikia, turudi kule mlango wa 5 sasa. Sasa kwa bahati mbaya sana, story tulionayo sisi tumekariri sana story ya vazi. Story hapa sio vazi. Anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu mengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Kwa aliposikia habari za nani? Za Yesu, sio habari za kugusa vazi, si ndio? Kwamba huyu Yesu ni mponyaji kiasi kwamba chochote ambacho kinahusiana na Yesu ukikutana nacho, ukikigusa unapona. Sawa? Anasema mara chemchem ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka katikati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lilompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Kwa hiyo Yesu anasema nguvu imenitoka, nani amenigusa? Alafu baadaye anakuja mwanamke anasema ni mimi hapa. Alafu Bwana Yesu anamwambia imani imefanya nini? Imekuponya. Kwa hiyo tunaona kwa mara nyingine tena ni mchanganyiko wa nini? Wa nguvu iliyokutoka kwa nani? Kwa Yesu pamoja na nini? Na imani ndio iliyosababisha yule mama apone. Lakini nataka uone kitu hichi. Zingatia, niandike hapa. Waebrania 11 anasema pasipo nini?
Nini? Haiwezekani. Ndio? Pasipo imani. Angalia story ya huyu mama. Huyu mama ametafuta uponyaji miaka mingapi? 12. Ametumia gharama kiasi gani? Si ndio? In fact ametumia mpaka mali zake zote zikaisha. Na bado hakufanya nini? Hakupona. Si ndio? Aliposikia habari za Yesu akapata nini? Imani kwamba Yesu anaweza akamsaidia. Si ndio? Ukisoma Mathayo 17:20 nasemaje? Imani inaweza mangapi?
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Kwa hiyo imani inaweza mangapi?
Yote.
Kwa hiyo kama una tatizo sasa hivi ambalo limekuwa sugu halitaki kuondoka, dawa yake ni nini? Dawa yake nini? Imani. Lakini imani kwa nani? Imani kwa Yesu. Sawa? Ama si sawa? Sasa angalia huyu mama. Huyu mama anasema aliposikia habari za Yesu akasema nitapita kwa nyuma kisha nishike pindo la vazi yake, nami najua nitapona kabisa. Kilichotokea ni nini? Aliposikia habari za Yesu akaanza kutafakari. Akatoka kwenye kuona haiwezekani akaingia kwenye kuona nini? Inawezekana. Na ndio maana hata akawa na plan ya jinsi ambavyo atafanya. Si ndio? Sasa nitapita kwa nini? Kwa nyuma, nitashika nini? Pindo la vazi lake. Nami nafanya nini? Nikasoma. Anasema aliposikia habari za Yesu, mstari wa 27, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Biblia yako nasema hivyo ama isemi hivyo? Nikiagusa mavazi yake tu nitafanya nini? Sasa usisahau kitu kimoja. Huyu mwanamke ana tatizo la kutokwa na damu. Sheria Torati hairuhusu watu wenye tatizo la kutokwa na damu ya aina yoyote kuja kwenye mkusanyiko wa watu. Torati inasema hata ungekuwa umejikata kidole, huruhusiwi kwenda kwenye mkusanyiko wa watu. Ukienda kwenye mkusanyiko wa watu wakijua, adhabu yake ni kwamba unapigwa mawe mpaka ufe. Kwa hiyo ghafla mama amesikia solution ni Yesu, lakini unamfikiaje? Kwa hiyo ina maana alikaa akawa anatafakari mpaka akaja na hiyo plan. Huu jamaa ni kumnyatia. Kabla watu hawajashtuka, nitakuwa nimeshamshika, nitakuwa nimeshapona, damu imekauka. Kwa watu wakinigeukia, wakinicheki, nitakuwa sina damu. Kwa hiyo sitakuwa nakosa. Ngapo ona ametengeneza sinema. Mpaka ile sinema ikamhakikishia kabisa kwamba yani nitakapogusa tu vazi lake. Wangapi wanakumbuka nini ninavyosema? Joshua 1:8. Kitabu hiki cha nini? Cha Torati cha neno kisiondoke wapi? Kinywani mwako. Tafakari usiku na upate nini? Kuyatenda yote yaliyoandikwa humo. Si yule mama ametafakari habari za Yesu mpaka ikamsukuma kuchukua hatua na kwenda kwa nani? Kwa Yesu na kugusa nini? Kwa hiyo ametengeneza sinema, ameshaona jinsi atakavyomwingilia. Kuna taarifa nyingine hatujapewa. Inawezekana labda kwa amekaa kwenye kona ya nyumba, kashakaa kwa mbali, amechunguza Yesu anavyozungukaga na zungukaje. Kwa hiyo anajua hapa naweza nikaingia kap nikamgusa. Sasa Waebrania 11:6 inasema hivi: Kwa imani tutakufahamu, si ndio? Kwa imani tuwafahamu ama tunafahamu. Nazungumza Kiswahili cha hapa cha Tanga. Tuwafahamu. Si ndio? Ulimwengu, si ndio? Naomba niweke hapa niseme vitu, si ndio? Uliumbwa, sawa? Niseme tengenezwa kwa neno la Mungu. Kwa neno la nani? Si ndio? Hata
Vitu vinavyoonekana.
vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyo. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Sawa si sawa? Sasa kosa liko hapa. Yeye nimalizie hapo alafu nisha itakuwa muda mfupi, najitahidi. Dakika 37. Sio nadhani nimalize haraka leo. Sikiliza. Kwamba neno la Mungu linanipa ruhusa, ama habari njema inanipa ruhusa ya kutengeneza picha, sawa, inayokubaliana na kile ambacho nakitaka.